Maboma miradi mingi, maboma ya miradi mingi. Unajua, nataka niseme halmashauri zimejisahau, na nitasema sana leo kwenye vikao vya watumishi na kesho nitakapozungumza na watumishi Mbozi. Watumishi wamejisahau, halmashauri zimejisahau, hata madiwani wamejisahau, kwa kuwa fedha nyingi inatiririka kutoka serikali kuu, zile za kwao zile sio zinatumikaje, maana hata zionekani zenyewe. Hizo bilioni 4 hizo hata hazionekani. Ukiuliza huku uzioni. Ukiuliza ni fedha Mama Samia, fedha Mama Samia, fedha Mama Samia, wamelemaa fedha Dr. Samia. Za ndani za halmashauri hazipo. Hivyo mimi nikiuliza hapa, je, za halmashauri ziko wapi? Ukienda shuleni hapo madarasa mapya, fedha inakuja serikali kuu. Ukiona zahanati, alisema mheshimiwa mbunge milioni 50 kutoka serikali kuu. Alafu bado halmashauri hii kuna vijiji havina zahanati na bilioni 4, hivyo bilioni 4 angalau bilioni 1 kuna 50 50 ngapi? Si ndio vituo vya zahanati hizo zipo, mnaziona? Watu wanajisahau. Kwa hiyo maboma haya mlianzisha nyie kwenye miradi yenu, malizeni maboma yenu kupitia mapato yenu ya ndani. Boma la jengo la darasa bilioni 20 mmeshajenga boma lote, msingi mpaka boma limekaa hapo mpaka renta, mnashindwa kununua bati, mnashindwa kununua bati, halmashauri mnashindwa kununua bati kuwezeka na kupiga hili jengo huku mmeshajengewa boma. Hapana. Mheshimiwa Mbunge, hili tutazungumza kwenye kikao cha ndani cha tathmini, tutawaambia wakurugenzi wote na wengine tutawataja hapo ambao wana fedha hazitumiki, lakini wanazitumia kwa matumizi sio ya umma bali binafsi. Kwenye kaunti